Na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye zile kura za uchaguzi apate pia asilimia 99.9. Tunataka tuishangaze dunia. Hapo vipi? Tunataka tuishangaze dunia. Na tunayo sababu ya kusema kwamba tunataka tuishangaze dunia. Haijapata tokea. Hivi tulizane nyi wenzangu, pamoja na mengi yote mazuri, hivi tumewahi pata hizi pikipiki za kata zote nchi nzima, imewahi tokea? Haijawahi pata tokea. Yaani hiyo tu kwenye chama ni utendaji. Imepata tokea? Makatibu wamerahisishiwa kutoka pointi moja kwenda nyingine kutafuta kura. Sasa mnataka mama afanye nini? Ameongea Mheshimiwa Pindi Chana hapa, ukienda kwenye mabarabara, ukienda kwenye maji, ukienda kwenye umeme, ukienda mashule, yaani utawala bora. Tanzania inang'ara kimataifa. Tanzania we! Mimi niseme tu, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania iko site. Halo, Tanzania iko site. Yawezekana umekaa sehemu ukasema naona kwa barabara kadogo haka kabovu, ukasema hafanyi kazi. Hebu toka uzunguke uone nchi inavyokimbia. Nchi inakimbia, nchi iko site chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuhamasishana, watu wote wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kwa maana asipojiandikisha anaweza akakosa haki ya kupiga kura, na kuja kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania uweze kupata kiongozi bora unaye mtaka. CCM oye! Lakini sita sita kuwapongeza viongozi wenzangu. Ninaposema mkoa umetulia, na nyinyi kule chini kumetulia, si ndio? Diwani ukiwa mapepe na wanawake wote tunaongoza na kuwa mapepe. Kwa hiyo kufuata mfano huo, niwapongeze viongozi wenzangu. Najua mmejitambua kwa nafasi zenu. Niendelee kuwasihi kwamba naomba tukawajibike kwa nafasi zetu. Chukua nafasi unayoweza kuitumikia. Hupewi nafasi kama seremonio kwamba mimi naitwa diwani basi niwe naenda halmashauri na kurudi, lakini sio kwa wanawake wa mkoa wa Njombe. Najua mnawajibika kwa nafasi zenu, na ndio maana mkoa wetu umetulia. CCM oye! Basi tukawatendee haki wanawake waliotupa dhamana, tukawatendee haki wanawake waliotupa dhamana. Tukiwatendea haki wanawake waliotupa dhamana, ni rahisi sasa tunapoenda kuomba kura kwamba tunaomba mtuchagulie Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba mtuchagulie, watasema ndio, kupitia wewe diwani, kupitia wewe mwenyekiti na katibu wa kata, watasema tutaenda kwa sababu tunakuona unafanya kazi bora. Kwa hiyo naomba viongozi tukawe mfano wa kuigwa kwenye maeneo tunayotoka. Wetu umeendelea kuwa ni tishio. Kuna taarifa nilikuwa napata kutoka pale Makete, mtoto wa form 2 yule amebakwa na baba mzazi, sijui wa kumlea yule pale Makambako. Ukatili wa kijinsia unaendelea pamoja na kukemea na kukemea, lakini ukatili wa kijinsia umeendelea kufanya nini? Kumea kwenye maeneo yetu. Waheshimiwa madiwani, naomba ajenda hii ikawe ya kudumu popote upitapo. Kemea ukatili wa kijinsia, kemea ukatili wa kijinsia, kwa sababu kama hujafanyiwa wewe atafanyiwa mwanamke mwenzio, kama hajafanyiwa mwanamke mwenzio atafanyiwa mtoto wako, na mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Hapo vipi? Wanawake tukawa walezi, viongozi tukawa walezi vizuri, kwa sababu ili taifa liwe imara lazima tuwe na ndoa imara na kizazi imara.